Kama unavyofahamu ni kwamba tulishakueleza hapo awali kwamba hapa ni eneo letu ambalo ni kubwa ambalo tunaweza kufanya mambo mbalimbali. Masuala ya agrobusiness, agri processing ndio ni yetu kubwa. Lakini hata hivyo, pamoja na kuanza ujenzi wa madarasa yetu ya awali, tukaona bado tunahitaji kufanya kitu kingine cha ziada. Na kitu kingine cha ziada ni kipi? Mafunzo haya ambayo yatakuwa yanatolewa kwa ajili ya kuwafanya watu wapate skills za moja kwa moja, ni vizuri sana yakawa ni mafunzo ambayo ni ya vitendo, ya vitu ambavyo tayari vinafanyika moja kwa moja hapa katika eneo letu. Hivyo tukapata wazo lingine jipya. Wazo hili jipya lilikuwa ni la kuchimba bwawa kwa ajili ya samaki. Bwawa hili ni special kwa ajili ya samaki aina ya tilapia, wengine tumezoea kwa Kiswahili kuwaita sato. Nilikuwa na wataalamu leo kadhaa ambao tulikubaliana tutengeneze bwawa la ukubwa gani kwa ajili ya majaribio, yani pilot project, ambapo bwawa hili litakuwa lina upana wa mita 6 na urefu wa mita 10. Tutakuwa na kina kwenda chini futi 3. Nia yetu tuwafuge samaki kuanzia 3,000 mpaka 4,000 kwenye bwawa hili. Kwa hiyo naomba uende na mimi kwenye safari hii ya bwawa hili toka tunaanza siku ya kwanza kupima, kuchora na kuchimba mpaka kwenda kwenye hatua sasa ya kuweza kufuga hawa samaki. Tuna imani kwamba tutafuga samaki hao vizuri, tutawapata walionona kabisa, na wewe pia mtazamaji unaweza ukala ukafurahia, lakini pia ukapata idea nyingine ya biashara. Asante sana.